Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ndio tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Harmonize pamoja na mpenzi wake Biliana. Biliana na Harmonize Jeshi Konde Boy wameweza kuposti picha moja hapa ambayo imepata comments nyingi sana. Picha hii Biliana alivyovaa, watu wakaambia kwamba jamani, si utamaduni wetu. Harmonize, mwambie mpenzi wako huo sio utamaduni wetu kuvaa hivyo. Lakini sasa Harmonize ndo anampenda, huenda ndo anayemwambia kwamba vaa hivyo umependeza, jiachie hivi. Unajua unapokuwa baharini lazima kidogo uvae nguo ambazo kidogo zina ni za hewa, unajua zile. Sasa Harmonize kaweza kuposti hapa picha kama sita hivi akiwa na mpenzi wake Biliana, mrembo ambaye anaenjoy naye maisha sasa hivi, anakula naye bata kila sehemu, kila mahali wapo wote. Ni kitu pekee kinampa furaha kwa sasa Harmonize. Na yote hii anasema kwamba aliamua kubadilisha maisha kwa sababu wanawake wa kibongobongo wengi walikuwa wanatumiwa na upande wa pili, wanatumiwa kwa ajili ya kufanya kumchunguza Harmonize. Ikabidi Harmonize abadili mwelekeo, ndio maana ameamua kwenda kumchukua Biliana kutokea Australia, ndio mpenzi wake official kwa sasa, anaishi naye. Mambo ni mazuri, mambo ni biliani. Sasa Harmonize kaposti hiyo picha akasema kwamba we are outside, alafu akamtag pale Biliana kama Biliana. Biliana jamani, sio Biliani, ni anaitwa Biliana. Kwa hiyo maana yake amemposti akasema kwamba we are outside, akamtag pale Biliana underscore tz na kupenda sana. Biliana akaja akasema kwamba my favorite person, yani mtu ambaye nampenda sana, mtu ambaye nampenda sana ni wewe Harmonize. Huyo ni Biliana. Anasema kwamba my favorite person ni Harmonize Konde Boy mjeshi. Mdada huyo anakuelewa sana. Ukipata bahati kama hii ujivunie sana. Wasema kwamba anasema kama Biliana, tunataka umzalie kaka yetu, sio kila siku your favorite person, wakati hata kumzalia hautaki. Hicho kitu sisi wa Tanzania tumekikataa. Alafu akishazaa matumizi manini mtampa nyie? Unajua sometimes sio vizuri kwa tunaingilia maisha ya watu, tuwaache tu wenyewe watakavyoamua fresh. Ameamua kuzaa au ameamua mimi sitaki kuzaa sasa hivi, wao ndio wanajua, wanapanga, wanakaa ndani, wanajadili wawili, vitu kama vile. Wanasema kwamba real, wanasema kwamba vaa nguo mpuzi wewe. Wanasema kwamba weka vaa nguo kwanza. Wanasema kwamba wow so beautiful. Wanasema kwamba Biliana wa Konde Boy tunakuelewa mama. Wanasema kwamba our noble in law everything by law quality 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 infinity. Wanasema kwamba jisheue tu wewe mwanamke. Sara alikuwa hivyo hivyo na alikuwa zaidi yako, lakini mwisho wa siku aliachwa. Usijifanye na ukajiona wewe umepata bahati ya kupendwa na Harmonize. Harmonize haeleweki, walikuwepo kina Kajala waliachwa pia. Kwa hiyo na wewe ipo zamu yako inakuja, kaa kwa kutulia. Wanasema kwamba mali ya Konde Boy hii. Wanasema kwamba jeshi. Wanasema eti wazungu wana kwamba eti wazungu wanananilia baridi, ni kweli? Sisi hatujui jamani. Wewe umejulia wapi? Wao wanasema kwamba vipi ya kwako? Wanasema kwamba Wanasema kwamba immediately. Wanasema kwamba yo yo yao yao jeshi, kohoa kidogo. Wanasema cha kusikitisha ni kwamba ni 9% tu ya watu wanaelewa kwamba ukiwa undetected hauwezi kumwambukiza mwenza wako HIV. Zuia maambukizi. Okay, matangazo. Huyu anasema kwamba picha bora mpaka 2025 ndo hii ya Harmonize pamoja na Biliana, wamependeza sana. Wanasema Milabaha, Harmonize ongea baba, wahusika ni Kraus au unasemaje? Wanasema kwamba Harmonize Konde Boy. Wanasema Harmonize kuna watu wanaiga penzi la kwenu, tunawashauri nini jamani? Maana wapo wengi wanaotaka kujifunza kupitia wewe Harmonize, tunawashauri nini? Unasema kwamba natafuta mkaka. Okay. Unasema kwamba tuko na Biliana afu unatuletea stories za Kajala, unapunguza utamu. Huyo alisema Harmonize. Unasema kwamba nauza dagaa wa Tanga. Unasema kwamba washawasha tutafanya mashabiki, huh? Unasema kwamba Harmonize, wewe ni Muislamu lakini tabia ya kumruhusu mpenzi wako kuwa anajiachia hivi unakosea sana. Kumbuka dini ya Kiislamu inafundisha nini. Sio vizuri kumwacha mkeo wazi kiasi hiki. Hiyo ni sehemu ambayo takiwa aione mme wako ambaye ni Harmonize mwenyewe. Kwamba Biliana jamani abadilike, aanze kuvaa vizuri. Unajua Hata Tanasha kipindi anafika Bongo, anaanza mahusiano na Mondi, alikuwa anashambuliwa sana na hizi issue kwamba avae vizuri, ajiheshimu, mambo kama yale. Alikuwa ni mengi sana by the way. Lakini ikafikia point kweli mwanamke huyu Akaanza kubadilika taratibu taratibu taratibu. Kwa hiyo hata pia Biliana atabadilika, lakini vile vile mazingira hayo aliyopo hawezi akavaa nguo ambazo labda ningesema kama angevaa tu nguo nyepesi, lakini sio kujiachia vile bichi. Lazima uvae kidogo nguo fulani ambayo ni nyepesi, au ikiwezekana kabisa unajiachia kama alivyojiachia yeye, japokuwa unatuingiza unatuongezea matamanio. Unasema kwamba Wamakonde da ise siwawezi. Unasema kwamba mtaachana tu yao yao, mtake msitake mtaachana. Unasema kwamba jeshi na mpenzi wake ameokota dodo na mjani wake. Unasema kwamba unafanya mchezo nini? Unafanya mchezo nini kuliacha papai? Niulize mimi najua utamu wao wakiwa chumba. Unasema kwamba Harmonize, sio vizuri lakini kumwacha mpenzi wako kiasi hivyo, unamwanika mtandaoni sana alafu yuko naked, sio poa. Unasema kwamba nawapa miezi 9 mtakuwa mmeshaachana. Sisi ndo Watanzania tusiowatakia mafanikio. Sisi kwetu furaha yetu ni kuona mnafeli katika maisha. Miezi 9 tu ni mingi sana, mtakuwa mmeshaachana. Harmonize tuko hapa. Watu wanatoa rana kabisa maskini. Kwa nini umuombee mwenzako njaa? Amekosea nini kwani? Huyu anasema kwamba unyama mwingi sana. We are outside kabisa. We are outside. Wanasema kwamba I swear huyu mwanamke ni mzuri jamani. Tuacheni makando kando. Wanasema kwamba huyu mwanamke hanaga nguo kwani? Mbona yeye kila nguo zake anavaa hizi hizi? Tatizo ni nini Harmonize? Unafeli wapi mwambie mkeo avae nguo bana? Unasema hivi ni lazima ukiwa msanii uvute hilo likitu. Unasema kwamba miguu kama nguruwe. Yaani huyu mwanamke mimi simuelewi kabisa jinsi anavyojiweka. Yaani sijawahi kumuelewa hata siku moja. Unasema kwamba huyu ni mdangaji. Huyu mdangaji wake eti daily anaga nguo yeye. Unasema kwamba huyu wifi yetu aliumwa hatakiwi kuvaa nguo au imekaaje hii? Harmonize kila siku tu mwanamke wako anajiachia hivyo. Badilikeni basi. Unasema kwamba Konde, itakuwa vizuri ukiwa unatupia picha ambazo hata wazazi wetu wakiziona hawatojisikia vibaya. Hii ni fadhila ya kuwalipa wazazi kwenye mwanga wa wanajamii. Ikiwa wewe ni msanii mkubwa hapa kwetu, badilika brother. Bado tunakupenda sana, lakini hizi picha unazoposti mwambo unazingua sana kiukweli. Mimi sikusapoti hata kidogo. Harmonize, naomba ubadilike kwa hili swala. Kwamba itakuwa ni vizuri sana kama Harmonize utaposti picha ambazo hata wazazi wetu wakiwa wanaangalia wanasema kwamba yes, hizi picha amependeza sana, kwamba hizi picha kawaka mno, lakini sio hicho unazoziposti wewe Harmonize Konde Boy Mjeshi. Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani? Wewe comment yako channel, lakini kama ndo mara ya kwanza umeacha channel hii ya 2gether Online, usisahau kusubscribe kujihakikishia unapata zote ambazo tunapita nazo kila wakati.